Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media, tuweze kumulika taarifa za michezo kutoka hapa nchini Tanzania ambazo zimechomoza kwa siku ya hii leo. Leo kuna taarifa nzito kweli kweli kutoka shirikisho la soka duniani kwa maana FIFA, ambapo taarifa hii inahusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kufungiwa kufanya usajili katika dirisha dogo, usajili wa ndani na usajili wa nje. Hii ni taarifa ambayo imetoka FIFA. Utakwenda kuitazama hapo, lakini pia utakwenda kufahamu kile ambacho amekiandika Jemedari Saidi. Jemedari katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika hivi: Okrah Magic ageuka kaa la moto Yanga. Shirikisho la soka duniani FIFA limefungia Yanga kufanya usajili wa kimataifa wachezaji wa nje mpaka pale watakapomlipa mchezaji wao wa zamani Augustine Okrah wa Ghana. FIFA wameagiza TFF kuifungia pia Yanga kufanya usajili wa ndani. Mwisho kunukuu. Na hiyo ambayo unaitazama hapo ni barua kutoka FIFA ambayo imeenda moja kwa moja TFF, shirikisho la soka kutoka hapa nchini Tanzania. Barua hii imeshafika kwa maana Yanga hatakiwi kufanya usajili hata mchezaji wa ndani hata mmoja. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na kautaratibu haka ka kila linapokaribia dirisha la usajili wao kufungiwa kwa sababu wana madeni ya wachezaji wengi kweli kweli, na Okrah aliwapeleka mapema na mambo yakaenda vizuri, wakaahidi kwamba watalipa, lakini bado Yanga hawajamlipa Augustine Okrah. Hivyo Okrah anataka mpunga wake, na shirikisho la soka duniani FIFA limetoa oda kabisa kwa TFF Yanga asishiriki katika kufanya usajili wa wachezaji wa ndani, na tayari usajili wa wachezaji wa nje pia tayari wamefungiwa. Hivyo Yanga ili waweze kufanya usajili inabidi wamlipe chake Augustine Okrah, Okrah Magic. Ikumbuke pia kwamba ni mchezaji ambaye alitambulishwa kwa mbwembwe katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wakamfungua ndani ya boksi, lakini mwisho wa siku aliondoka kama yupo, na watu wengi wakahoji, je, Okrah Magic yuko wapi? Kitu ambacho kilikuwa kina majibu, kumbe ameachwa kisirisiri na deni lake ndio hilo, anahitaji fedha zake. Wewe maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media? Andika hapo katika sehemu ya comment.